Kwa nini kelele hapa?
Nimekuja kuleta taarifa.
Taarifa ya nini?
Kwamba wenzetu wawili wamepigwa.
Wamepigwa na nani?
Na kiumbe kisichojulikana.
He? Kwa hiyo ina maana nyie majini alafu hamwajui majini wengine wasiojulikana. Makubwa maana mimi najua watu tu ndio wanasemaga watu wasiojulikana majina yao hayajulikani. Kumbe na viumbe vya ajabu na hamjuani.
Ndio.
Sasa kama wewe unajua kutoa taarifa, kwa nini mimi hakuja kuniibia nani nyama zangu za kuku hapa hujaje kutoa taarifa?
Huyo sio mimi. Huyo atakuwa Chaulo.
Chaulo?
Ndio.
Sasa kama Chaulo si akale kondoo. Kwa hiyo Chaulo na wewe jina lako nani?
Mimi naitwa Jini Kunguru Chongo.
Sasa hizo habari zako hizo taarifa nyinyi kampelekee mzee Balongo. Kwa sababu nyinyi hamna shukrani. Mmetoka hapa, mimi muda mwingine nikifanya mazakazaka yangu nikitengeneza kuku na kuusheni vinofu mnakula. Sasa kama nyinyi mnafia kuja kuniibia mimi mpaka nyama. Sasa siku nitakuja kusata kunizuru mimi mwenyewe watoto wangu nyinyi.
Hapana. Yule tu anataja mbovu. Tusamehe.
Lakini hapo hapo mja kunibadilika, mnakuja kunilostisha. Huku kwenye hela nishafilisika. Tena biashara mnayotegemea mnakuja kuchukua nyele zao ile ndoo mmeepa naye. Alafu anakuja mimi kuja kutoa taarifa. Hizo taarifa yako mpelekee mzee Balongo. Wala sitaki mivitu ajabu ajabu kaa naye mimi. Leo mmoja kubeba ndoo ya nyama, siku nakuja kunibeba mwenyewe watoto wangu. Kwa mimi vitu mijitu ajabu sasa hivi sitaki. Nendeni kwa mzee Balongo huko kwa kukutengenezeni. Sawa? Ambaya sio kwa. Mnajifanya watu mmoja watusaidie. Sisi ukajua mnatusaidia kumuua nani jini farasi au jini miuji. Kumbe kuja kutusaidia kutuwasisha sisi wenyewe. Yaani kukaa na mijitu isiyofahamika mijini, yaani haifai. Sasa mijini moja kutusaidia. Mimi hata sio cha maana. Bora hata mzee wangu asingetengeneza hii mikunguru. Kwa sababu tuko kwa bado na maisha yetu. Haya japo ndo hela ndo nimechezea mwenyewe nifanya buibwa kutafuta umaarufu. Yaani hapa mimi nachokiona cha maana tu hapa mimi kabinue tu. Kama mbwa yuko huko. Kwanza mimi kwanza jini farasi yenyewe atishi wala nini. Yuko kama mtu tu, sasa mimi atanisumbua nini? Mimi naenda kuchukua nachukua narudi. Huyu mzee Balongo kashajipata kajifanya kakusanya, alafu aniunganishia wao usiende kule usiende kuchukua. Mimi naenda.
Shogangu, kulikoni na mguu na jua hili? Pole ndugu yangu.
Asante.
Haya, kimekuta nini?
Oh, we acha tu ndugu yangu.
Pole ndugu yangu.
Yalonikuta sio madogo.
Kimekuta nini udugu?
Usione binadamu ukajua yote binadamu. Kuna wengine sio binadamu dada yangu.
Mbona unaongea kwa kuzunguka zunguka? Hebu niambie nini tatizo?
Watu tuna maajabu. Yaani kuna siku mwenzako nilikuwa nafua. Katika ile kufua ile nikanika nguo zangu juu ya kamba. Sasa katika kuanika nguo juu ya kamba zile zimekauka nguo nikaanue, tunakutana na kunguru. Kunguru tena kumfukuza karukia chini. Arukie chini nichukue kijiwe nimfukuze. He. Tunamjua Bichekeni alikotokea na mipasho na michambo kama yote. Tukaanza kubishana sasa kuhusu yule kunguru. Nawaambia huyu kunguru kama kunguru wengine, ananiambia usione wengine kunguru, wengine sio kunguru. Tukabishana we. Ndio akamwamuru yule kunguru ageuke. We kageuka mtu.
Kunguru?
Wewe mbona hujashtuka hapo?
Inawezekana vipi kunguru kuwa binadamu?
Ndio alivyogeuka kuwa mtu kule kunguru, mimi ndo nikaanguka chini, ndo nikafikia huu mguu.
Inawezekana Bichekeni sasa hivi amekuwa mchawi eh?
Sio, inawezekana mchawi.
Basi inawezekana hata pesa zinazotumia ni za mapepo. Sio za halali.
Kamwamrisha kunguru geuka akuone, nakwambia vyu.
Allah.
Kunguru binadamu ni he chini chali. Ndio nikafikia mguu.
Kwani dada huyo mguu fanya nini?
Wewe acha tu mdogo wangu. Ni kunguru Bichekeni.
Kwani Bichekeni anafuga kunguru?
Tena kunguru wenyewe, kunguru watu. Na sina napenda kwenda pale. Ifanya wewe mwanawe shoga yako. Atakukuta mama.
Kwani ilikuwaje mpaka ukaumia?
Siku hiyo nimefua, nikaweka nguo zangu kwenye kamba. Baada ya kuanika nguo zikakauka, ndo naenda kuna nini sasa kuanua, ndo nakutana na kunguru yo. Kunguru kumfukuzia akaangukia chini, naokota jiwe sasa nimpige nalo. Bichekeni huyo kafika. We, kama unavyomjua mdomo wake hujapoa. Maana nikaanza kupokea vichambo. Kaanza kubishana pale. He, sio kama amsha yule kunguru, kunguru akauka binadamu. He.
Mama.
He. We acha tu.
Mbona haya mapya?
So mapya tu. Mapya yenyewe na mageni tena, mapya yenyewe ndio kwanza amefika leo.
Du.
Maana hapo Bichekeni mchawi.
Kwani inawezekana yule mtoto wake akawa mchawi yule?
Sijui mwenyewe, si ndio shoga yako?
Hata kama.
Hata kama nini?
Maana mtoto wake anafanyaje hivyo bwibwa?
Kama hiyo bwibwa ngoja sana nakubudiki na wewe.
Mungu wangu, kama kweli usiojua ni kama siku ya giza.
Wewe si ndio shoga yako kaza, jasi. Jasi. Sasa hiyo jasi itakujasia.
Awe Bichekeni si yule pale.
Hey! Kunguru!
Huyo kunguru kafanya nini?
Nini hujasikia?
Na kuuzeni kunguru kafanya nini?
Shoga yangu, sasa hivi kunguru afugiki.
Lakini watu wanafuga kunguru. Uongo.
Ni watoto nyinyi. Naomba tuheshimiane. Yaani mimi dharau na watoto wadogo sizitaki. Kama mmejafunzwa na wazazi wenu mtafunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo kaeni tayari.
Kwa mama pumu, mngekuwa mtu mzima singekuwa unajiheshimu sio kufuga kunguru wewe. Mtu mzima mama afuga kunguru, ona dela kama toka eda.
Kwanza dela kalazeti na
Eti.
Kwanza pumu kakumile chooni mzee wa kijana kuingia mdomoni.
Muongo.
Wewe ndo nikuuliza mtoto mdogo ulikuwa hujaolewa ushavaa wajiandalia kifo cha mume wako. Shetani wewe. Shuaini wewe. Takataka bomboi wewe. Usiokuwa na haya wewe.
Shetani wewe ndugu yangu.
Bwana wewe acha kufuga kunguru Bichekeni, huo uchawi, uchawi, uchawi huo.
Wewe wako nani? Mchawi nani? Kwanza ndo nyamaza kabisa ngapi kwa mama kiuno juu kama inge apeleka salamu kwa tabi.
Wewe unacho kipo wapi?
Usiokuwa na haya.
Umekificha nalo gazeti.
Kwanza hamna haya, waangalie macho vile kama mjusi kabana na mlango. Vinywele kama tambi za jiko.
Unazo.
Nyamazeni, nyamazeni sasa niwaambie. Nyamazeni, nyamazeni. Zile pale bwibwa za kichawi.
Za kichawi.
Bado hujasema.
Yaani nyinyi mimi nishamjua alikwambieni. Lakini mimi sitaki kusumbuana nyinyi, kazi ataipata yeye alikwambieni. Yeye si mnafiki kidonda nani nje kikavu kimekauka ndani kibichi. Sasa ndo nitamuonesha show yangu.
Kwenda dela ile.
Kama toka eda, miguu kama machenchi.
Hiyo.
Toka bana hapa.
Ehe, sasa nimekuona. Wewe hapo unataka nini?
We mama.
Wewe nini? Wewe mimi kunizalisha kuniambia mimi kunitangaza mimi nafuga kunguru, mimi nafuga kunguru. Na kuiza mimi nafuga kunguru.
Kwani uongo?
Yaani Uongo mimi nafuga kunguru. Kama wale vuga mwingi hapa mwingi mtumbua kibwengo. Yaani kama mwene mbago mimi kinyamkela.
Kwa wajitu walete hapa yule kama mchukue tumweke.
Chukua mweke uone kama ageuki mtu sikimwamulisha tu. Kuku mmoja kwa maenda ndani kalala naenda kulala atakuwa kunguru. Wewe kwenda kunizalisha mimi kwenye watu.
Kwa hiyo unaamuaje?
Wewe unavyotaka mimi ndo nataka sasa.
Ndio nataka na mimi nataka.
Bado nasema njoo sasa. Wewe unasemaje?
Wewe hebu niache.
Nikuacheni. Unanitafuta eh?
Nakutafuta kwa sikuoni.
Sasa kama walifanya imevurugwa mimi nimekuja juu ya mgonjwa. Wewe sasa na wataja taja sana kunguru nataka eh.
Kafe.
Sasa nitakuletea kunguru wale kwa saba nitakuletea mmoja mmoja atakuwa anafanya kazi ya kulala na wewe mpaka anaisha. Na umeo utamkuta huko mbele.
Kwa hiyo kama mafugaji kwako umeyashinda.
Wewe sasa jifanya unajua kuongea.
Ah, utajua mwenyewe nenda huko.
Ndio nitakuonesha sasa. Nenda nini?
Wewe wewe.
Wewe sifagilii puto nikikutia pini umetumbuka wewe.
Bichekeni. Bichekeni.
Nakuja. Ha?
Bichekeni ndugu wangu. Haya za siku tele.
Ha?
Bichekeni.
Yaani wewe kuja kwangu, nimekuja kwako siku ile umenizalilisha, umenichamba na kunifukuza juu. Umesahau hata kama ulikuwa mtaani huku tuko wote pamoja, ukinifanya bui bwana kupa paka na hela. Leo kwenda kuingia kwenye jumba la kishua muda mchache tu umebadilika kila kitu.
Hamna bwana, Bichekeni, yani mimi kwanza nashindwa kuelewa kwa nini mambo haya yalitokea. Sababu sina kumbukumbu kitu chochote, lakini mimi nimehadithiwa tu na mzee Barongo kwamba sijui ulikuja, sijui tuligombana, sijui ilikuwaje kuwaje. Lakini mimi sikumbuki chochote Bichekeni mwenzio.
Kwa hiyo kumbuki chochote.
Sikumbuki chochote.
Kwa hiyo paka na miguu yako ulikuwa unarusha kama farasi, macho yanazunguka kama mdoli.
Niombe tu msamaha. Sababu sina ninalolikumbuka hata hilo na sijui chochote.
Ha? Basi itakuwa alikuingia.
Yaani kuniingia nani?
Hamna, basi haya tuendelee na story.
Bichekeni, mimi nimekuja hapa mzee Barongo amenituma.
Kakutuma?
Eh.
Kakutuma nini?
Kaniambia tu nije kwako na mzigo utanipa umefunga kwenye kitambaa. Nikikwambia tu hivyo unaelewa.
Ha. Mzee wangu ndo kakutuma wewe?
Eh, amenituma mama akasema nije, maana kwa toka zangu huko na akasema wewe pita kabisa hapa kwako.
Makubwa. Ama kweli hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Yaani wewe kukaa na wewe wiki moja tu kashakuamini kila kitu anakwambia.
Sasa Bichekeni, mimi namdanganya nini mzee Barongo? Ana utoto gani mpaka nimdanganye? Au ana ushamba gani kwenye mahusiano mpaka mimi nikaweza kumdanganya?
Yaani ninashangaa hicho kitu alichokutuma kukutuma wewe. Wakati hiyo kitu tumekaa nacho kwa miaka 10 hamna mtu yote anayejua. Wewe wiki moja tu kashakuamini.
Navijua vingi vya kwake, na ndio maana akanituma.
Ah, ngoja nikakupe.
Ah, Bichekeni, si umenenepa.
Ah, kwa leo zangu sina kero.
Haya.
Haya huo.
Hey, Bichekeni hamna hata mfuko.
Haya. Kwani Hapa si unabeba tu mara moja.
Ah, hapana Bichekeni, niwekee kwenye mfuko mwenzangu. Mimi siwezi kubeba hivyo.
Sasa mfuko ni si unashika tu unaenda.
Sasa mbona mimi hujapitia tena mfuko mpaka kule juu nyumbani kwangu kweli? Ah, Bichekeni, nifanyie mpango wa mfuko.
Kwani mbona masharti kama mganga kienyeji? Maana aagizi dagaa wala samaki, anaagiza kuku wa kienyeji.
Kulingana na tiba yako inataka nini? Kuku au dagaa? Niwekee kwenye mfuko.
Basi kitambaa tu hiki mtu anajua nini.
Ah, sasa kama nimebeba mzigo mkubwa sana niwekee kwenye mfuko.
Mbona kama unaogopa?
Bibi subiri we. Weka.
Mbona kama sasa kinyaa kama umebeba kinyesi?
Ah, hivyo unavyojua wewe ila mimi niwekee humu. Chikeni. Ah, Bichekeni bwana mimi niwekee humu. Ah.
Sasa mbona unaogopa kama ikwekeo?
Ah, vitu vingine mimi sitaki hata kuvijua. Hebu niwekee niende.
Sasa kama unataka kuvijua mbona moja kuvichukua?
Bichekeni sasa naogopa yani nguo yangu yenyewe nyeupe inatisha. Niwekee bwana niende Bichekeni.
Mzee Balongo bwana. Shezi. Njoo chukua. Nilikujua tu kama sio wewe. Kwa sababu gani nikileta tu anakwepa. Nikileta tu anakwepa. Wasi unataka. Njoo chukua, mimi nakupelekea moto tu choo. Mimi nakujua kama wewe, na hata siku ile niligombana na yule msichana bure. Kumbe hakuwa yeye mwenyewe. Ulikuwa ndo wewe. Nikamzalisha, nikamtea maneno mabaya, kumbe bure, kumbe ndio jini farasi. Wala jini farasi yenyewe atishwa wala nini? Sasa kwa taifa yake nani atakuja kufuata hizo hela tena? Wewe unajifanya nini sasa kukwenda? Mimi nilikujua. Na hata siku ile wewe ndio ulimuingia yule mwanamke. Mimi nimeshangaa mzee Balongo, sisi tumeficha kwa miaka 10. Leo akaitoa tu kirahisi kukutumaje kuchukua nani hichi kijiti. Nikakujua tu nishakushtua wewe kipeka kidogo unaruka. Unaruka washika kinyesi. Njoo sasa mimi mwenda kupeleka moto tu choo. Na nitakuunguza mtumbo wako wote wewe unajikubali mtu atakuingia unafanya unavyotuma unaenda. Wewe takataka bomboi tu kibiti pao nisumbui mimi wewe. Wenda huko. Ah, njoo siku nyingine uchukue uone. Yaani mzee Balongo yani nilikuwa nataka kumshangaa. Yaani mtu mwenyewe yule tumbo kama roba ndio kamchanganya mpaka anatoa siri za ndani ndio kubaya mimi na yeye. Kumbe sio. Nitamwambia Balongo sasa hivi awe makini.